Ni'mati al-Islam. Alhamdulillahi rabbil alamin. La ilaha ma'ahu wa la ilaha ghairuhu. Allahu rabbuna wahid la sharika la fi malakihi wala fi ibadati. Thumma salatu wassalamu ala sibtin Abdul Muttalib Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahabatihi ila liqa, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rehma na amani Mtume Muhammad. Ndugu zangu, nami leo nimepata fursa ya kusema nanyi kidogo maneno ya Mungu kabla hatujaingia katika dua. Na leo katika haya machache nitakayoyasema, namuomba Mwenyezi Mungu ajalie tuyashike na kuyafanyia kazi. Semeni insha Allah. Mtume anatoa ofa ya kuanza kutuandaa katika mioyo yetu na maisha yetu hapa ulimwenguni, ili tutakapoondoka katika ulimwengu huu siku ya hesabu, ile siku ya kiyama, tusiwe watu wenye kutangatanga, tusiwe ni watu wenye kupata fasha, kupata karaha wakati wa kisimamo cha kusubiria malipo kutokana na yale tuliyoyatenda katika dunia. Mtume anasema sab'atu yudhilluhumullahu yauma la dhilla illa dhilluhu, watu wa aina saba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapa zawadi ya kuwafunika na kivuli, kivuli ambacho hakuna yoyote atakayefunikwa isipokuwa ni yule atakayechaguliwa kwa shani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombe Mungu atujalie mimi na wewe tuwe ni miongoni mwa watu hao. Tusemeni amin. Tusemeni amin. Lakini watu hao ni watu gani na ni kwa nini Mtume aliwataja? Mtume aliwataja ili kila mmoja aliyokuwa hai aanze kujitathmini ndani ya nafsi yake na ajiulize, akiona anayo sababu ya kutaka radhi ya Mwenyezi Mungu, basi na yeye afanye haraka kuchangamkia tenda. Akamtaja mtu wa kwanza, al-imamu na adilu, kiongozi mwadilifu. Kiongozi ni kiongozi tu, awe kiongozi wa serikali ni kiongozi, awe kiongozi wa familia ni kiongozi, awe kiongozi wa mtaa ni kiongozi. Maana yake baba ni kiongozi katika familia, mama ni kiongozi katika familia. Lakini yule kiongozi ambaye yeye atawajibika vyema katika uongozi wake kwa kuwa muadilifu, kuweka kitu katika sehemu inayotakikana, kufanya vizuri kwa wale anaowaongoza, basi zawadi ya Mungu mtu huyu siku ya kiyama atamfunika na kivuli ambacho kitatokana na shani yake. Sasa mama, uko hapa, una watoto, aidha ni wa kwako uliowazaa au umepewa na nduguzo ili uweze kuwalea, kuwasimamia. Ukiwa ni kiongozi mzuri kwa wao, Mwenyezi Mungu atakufaidisha kwa kukupa kivuli. Baba, uko hapa, ukiwa kiongozi mzuri katika familia yako, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa faraja katika uongozi wako. Saidina Umar radhiallahu anhu, yeye alipofika wakati wa ukhalifa wake baada ya kuondoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Saidina Umar alipata nafasi ya kuwaongoza Waislamu akiwa kama kiongozi mkuu. Katika miongoni mwa desturi kwenye uongozi wake, jambo la kwanza alitenga muda ya kuwatembelea wale anaowaongoza ili ajue wana matatizo gani, wana shida gani na wana changamoto gani, ili mradi aweze kutafuta nafasi ya kutatua changamoto walizokuwa nazo. Maana yake ni kwamba kama wewe kiongozi uko hapa, baba wa familia, mama wa familia, kiongozi wa mtaa, kiongozi wa serikali, lazima utafute muda uwatembelee wale unaowaongoza, ukae nao ili upate kujua changamoto zao, na kwa changamoto hizo tafuta njia ya kuweza kutatua. Bahati iliyokuwa mbaya, viongozi wengi leo hii wamejisahau. Si viongozi wa familia tu, bali viongozi katika nyanja tofauti tofauti wanajisahau katika kutekeleza hayo. Mfano, kuna kina baba hapa, mna wake, mmeoa. Nikiwauliza kina mama hapa, ni siku gani katika mwezi uliopita Mumeo kishawahi kukaa chini na kukuuliza, hivi mke wangu wewe una changamoto gani na una matatizo gani? Unatamani nini kutoka kwangu mimi mmeo? Sijui kama yupo mwanamama anaweza kunyosha kidole akasema, mie bwana baba Mwajuma alishawahi kunifata kanieleza kwamba nina changamoto gani, nina shida gani, ili aweze kunisaidia. Nini kuulizwa changamoto? Wapo waume wameshasahau majukumu yao, hata yale ya kuwatunza wake zao wameshasahau. Mtu anajua kwamba akishampa kula mkewe, akishampa kulala mkewe, basi natosha. Yaani mavazi si kitu muhimu, na huu ni utaratibu wa kijinga sana. Mwanamume lazima, miongoni mwa shughuli unazopaswa kufanya, mzee wangu sikiliza vizuri, ni lazima umjali mkeo, ndio uongozi uliokuwa bora. Wewe ukijiona baba mabavu tu, huna haja ya kuangalia changamoto ya mkeo, kuangalia shida ya mkeo, kuangalia shida ya watoto wako, wewe sio kiongozi bora, utakosa radhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usikalie ubabe tu. Kuna wanaume kazi yenu ni ubabe tu, ubabe usiokuwa na maana. Kuna watoto hawajui kama kuku ana mapaja kwa ubabe wa baba. Huo ni ukweli. Kuna watoto hawajui kwamba kuku ana mapaja, maana baba akisharudi nyumbani tena kama imepikwa wali na kuku, basi mapaja yote anachukua yeye. Mtoto kazi yake kula vichwa tu, yani mpaka siku akienda kwa jirani ndo anajua ala, kumbe kuku ana mapaja Kwa ubabe wa baba. Kishasongewa ugali tena, mfano watu wa Tabora wapenda ugali, Shawekewa ugali, basi ule ugali unakuwa mkubwa, anavua na shati, anakuwa kifua wazi kama dereva anaendesha Fiat, ile gari ni msukani mkubwa, anakuwa katika mazingira kama haya. Sasa al-imamu na adilu, kiongozi mwadilifu atapata rehma mbele ya Allah kwa kufunikwa na kivuli ambacho wakati watu wanahangaika. Na ukisikia kivuli hicho ni kivuli chenye baraka maalum, kwa sababu siku hiyo hakutokuwa na kivuli kingine. Mungu ataondoa miti, ataondoa kila kitu, dunia itakuwa ni usawa mmoja tu. Kivuli kitakachopatikana ni kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa rehma kwa waja wake wema. Sasa Saidina Umar yeye katika uongozi wake alitenga muda wa kutizama na kujua shida na matatizo ya watu anaowaongoza, ili mradi apate kujua matatizo yao namna gani anaweza kufanya ili kuondoa shida. Siku moja katika ziara yake, kwa mbali akamuona mwanamama anapika. Akasogea mpaka pale. Aliposogea kweli akamkuta mama anapika, lakini ana watoto wawili, mmoja amelala na mwingine analia. Saidina Umar anamuuliza, "Ewe mama, hawa watoto wanalia nini?" Anasema kwamba hawa watoto wanalia kwa sababu ya njaa. Huyu mmoja nimembembeleza amepata kulala, lakini huyu mwingine bado anaendelea kusumbua. Na hichi unachokiona napika si chakula, haya ni mawe nimeyafunika katika jungu hili ili mwanangu aone kana kwamba mimi napika, lakini hakuna chakula, haya ni mawe. Lakini haya yote yanatokea kwa sababu baba yao alifariki katika uwanja wa vita akiwa anautetea Uislamu. Kuna kiongozi wa Waislamu anaitwa Umari, nasubiri nikamshtaki mbele ya Allah, maana anaishi bila kujua watu wanaoongoza wana matatizo gani, bila kujua huyu anayesema naye ndio Umari wenyewe. Ndio maana tunasisitiza, ukiwa baba lazima utenge muda wa kuangalia familia yako, kuangalia changamoto, upate kujua shida. Wakati mwingine watoto wanatamani kuwaeleza wazazi wao matatizo yao na shida zao, lakini viongozi wa kileo katika familia wamekuwa si viongozi bora wa kujua changamoto ya watu wanaoishi nao. Ilishawahi kutokea kisa kimoja, mtoto mmoja alikuwa amelaitiwa, amefanyiwa kitendo kibaya, lakini ikawa hakuna namna ya kuwaeleza wazazi wake, kwa sababu wazazi wakiamka asubuhi wanachowaza wao ni kuacha pesa ya kula tu. Baba anakwenda kazini, mama anakwenda kazini, wakirudi hawana muda, hawana time ya kukaa na watoto wao, mpaka shida hii kuja kugundulika, mtoto akishaharibika, mtoto ameshakuwa ameshadhurika kwa hali kama hiyo ambayo alifanyiwa na mtu wa jirani aliyokuwa na desturi ya kumlawiti mtoto yule. Sasa wazazi, msipokuwa makini, mtaharibu maisha yenu kwa watoto wenu, lakini mtakosa radhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lazima utenge muda. Katika sifa bora ya kiongozi, atenge muda kutizama watu wanaoongoza wana shida gani na wana matatizo gani, ili aweze kutatua. Saidina Umar baada ya kupita jambo hilo akanyanyuka bila kujitambulisha kwamba mimi ndio huyo Umar unayemsema.
Akaenda katika hifadhi ya chakula, akabeba chakula na akaja akawalisha wale watoto kwa mikono yake, na kisha akamwambia mama, itakapofika mwisho wa mwezi njoo mjini uje uchukue chakula. Mama alipofika, kwa ile tabia njema ya yule kijana akatamani basi hata kujua jina lake, akawauliza watu, jamani, kwani huyu ni nani? Akaambia huyo ndo Amirul Mu'minina, huyo ndo Saidina Umar radhiallahu anhu. Na wewe una haja ya kuiga mambo kama haya na kuiga mfano wa vitu kama hivi ili upate radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kiongozi atakayekuwa ni muadilifu kwa watu wake, atakayekuwa ni mtumishi mwema kwa watu wake, kwa kuchunga mipaka ya amri za Allah, mtu huyu atapata radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu wa pili, Mtume anasema watu ambao watapata faida ya kivuli. Mtu wa pili anasema shabu nashaa fi ibadatillahi, kijana aliyojipinda katika kufanya ibada za Allah subhanahu wa ta'ala. Vijana changamkieni tenda hiyo, vijana wa kiume na vijana wa kike, mmeacha kujipinda katika mambo mema yanayomfurahisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nyie mnajipinda katika mambo ya hovyo, mambo yasiyokuwa na maana, mambo yasiyokuwa na faida, mambo yasiyokuwa na nia njema ya kukuokoa. Vijana wa kiume leo mmeharibika, hamjipindi katika mambo ya Mwenyezi Mungu, hamuendi katika zile taratibu Mungu anazozitaka, nyie mmekalia katika mazingira yasiyofaa. Mtizame Saidina Ali. Saidina Ali wakati akiwa kijana wa makamu mdogo, alikuwa na matukio mengi ambayo aliyofanya katika umri wake wa ujana katika kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilitokea katika vita moja katika bedui akasimama akasema, wewe Muhammad unatangaza nyie mkifa katika uwanja wa vita mnakwenda peponi. Hebu nataka unichagulie mwanaume mmoja miongoni mwa watu wanayekufuata wewe, aje hapa, natamani kupigana naye kwanza kabla ya vita ya pamoja. Saidina Ali anaangalia yule mtu anamtukana Allah na mtume wake, akachukia sana. Akamwambia mtume, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, niruhusu mie niende nikapigane naye, huyu anadhalilisha dini ya Allah. Lakini mtume akimtizama Ali anamuona kijana mdogo maskini ya Mungu, na yule mtu ana sifa kubwa katika vita, ni mtu jabbar, ana nguvu. Akamwambia Ali, hapana, usiende. Ilipofika siku ya pili katika vita vingine, bwana akarudia tena maneno kama yale, akamwambia mtume, ya Rasulullah, nafsi yangu mimi Ali si kitu mbele ya dini ya Allah, niruhusu niende nikapambane kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wewe kijana wa leo, angalia vijana wenzako walipojitoa kwa ajili ya Allah, wewe unajitoa kwenye mambo ya upuuzi tu yasiyokuwa na maana. Maana vijana wa kileo kujitoa kwenye mambo ya Mungu, kufanya hizi harakati za Kiislamu kidini dini, inaonekana kana kwamba ni ushamba vile. Ndio hivi leo atokee kijana kwamba huyu yeye ni hafidhi al-Qur'an, amehifadhi Qur'ani vizuri, na kila anapotembea husoma Qur'ani, vijana wenzake watamtenga na wataona huyu ni mtu wa ajabu kabisa. Lakini kijana akiwa kazi yake kuporomosha mistari isiyokuwa na maana, tena mambo mengine ya kipuuzi. Nishawahi kumuona kijana mmoja mpuuzi kakaa na wenzake wanamshangilia, anaimba mashairi, mashairi yenyewe hayana maana yoyote. 1 2 3 naruka kama chatu, 4 5 6 mvua za masika, 7 8 9 mimi ninatisha, 10 naongeza, najua mtageza. Wapuuzi wenzake anawaambia kamua baba, kamua baba. Lakini hebu niambie wewe, ikiwa kijana kama huyu atokee mwingine aseme maneno ya Mwenyezi Mungu, Jala jalalu amina, jala jalalu amina, jala jalalu ya Rahmanu, jala jalalu ya Rahimu. Watu wengine watamtizama katika vijana wenzake, ataona huyu hana maana yote, kumbe huyu ndio mwenye maana. Sasa mvua za masika ni kitu gani? Nani asiyojua mvua za masika? Wote tunajua. Mtu wa pili ni shabu na shaa fi ibadati llah, kijana aliyojipinda katika ibada za Allah. Saidina Ali akaenda kupambana katika uwanja wa vita. Baada ya kupambana akamshinda yule bwana aliyokuwa na jinasibu kwamba anataka kuvuja damu ya Muislamu, kichwa chake ikakatwa na ikawa tena hana uhai, ikawa ameshakufa. Baada ya kufa, Ali anakwenda mbele ya Mtume anadunda, kwa lugha za kileo, kutembea kwa maringo.
Mtume anasema kumwambia Ali, ya Ali, ewe Ali, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake wamekataza kutembea katika ardhi kwa malingo. Lakini wewe kwa namna ulivyomfurahisha mtume wake na kuruhusu leo tembea kwa madaha unavyotaka. Waislamu, Mungu kakataza kutembea kwa malingo katika ardhi. Akina dada, mnanisikia? Mkishavaa mabaibu yenu tena mmependeza, mnatembea kwenye ardhi mnakanyaga kama vile hamfi. We utakufa tu, unadunda. Anaambiwa Ali, umeruhusiwa kutembea namna unavyotaka kwa namna ulivyomfurahisha mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kijana atakayejipinda katika kufanya ibada za Allah amepata salama mbele ya Mwenyezi Mungu. Mtu wa tatu, rajulani tahabba fillahi ijtama alayhi wa tafarraqa alayhi, watu wawili wenye kupendana kwa ajili ya Mungu, lakini kama kutengana inapobidi watatengana au watengane kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sifa ya Muislamu aliyokuwa sawa kwenye urafiki, anatakiwa atizame miongoni mwa mambo yatakayomfaidisha mbele ya Mwenyezi Mungu. Dada, usiwe na mtu rafiki yako kwa sababu anajua kusema maneno ya hovyo. Kwa maana siku ukiudhiwa atakusaidia kwenda kukusaidia kumsemea mtu maneno ya hovyo. Sio urafiki huo, ni urafiki wa kupendana kwa ajili ya Mungu. Maana mpo hapa ambao mna marafiki zenu, najua nikikorofishwa basi nitamfuata fulani, tutakwenda kumchamba mtu mpaka atakoma. Sasa sio urafiki huo. Rajulani tahabba fillahi ijtama alayhi wa tafarraqa alayhi, watu wawili wenye kupendana kwa ajili ya Allah na wakatengana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu wa nne, Mtume anasema watu watakaopata faida siku ya Kiyama kufunikwa na kivuli. Mtu wa nne anasema rajulu qalbuhu muallaq bil masajidi, mtu ambaye moyo wake umefungamana na misikiti, akisikia adhana roho yake haina amani mpaka amehakikisha ametekeleza ibada ya swala. Akienda msikitini, akisikia msikiti una shida, yuko tayari kujitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Akiona nyumba ya Mwenyezi Mungu kuna tatizo, anakuwa mstari wa mbele kufanya kazi ya Allah. Lakini leo uko wapi Uislamu wa namna hii wa watu kupenda dini ya Mwenyezi Mungu? Leo watu tumekalia kupenda mambo ya hovyo. Watu tunapenda mipira, watu tunapenda mambo ya anasa, watu tunapenda mambo ya hovyo ambayo hayana maana yoyote katika maisha haya. Maisha tunachagulia sio kupenda dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumekaa kupenda mipira na vitu vingine, na huu ugonjwa wa mpira umekuwa ni hatari sana katika maisha ya watu, hasa Waislamu wa kileo. Mpira umewachukua kweli kweli. Yaani mtu yuko radhi hata kuchelewa kuswali kwa sababu ya mpira. Mtu yuko tayari hata adhana inaadhiniwa yeye hana habari kwa sababu ya mpira. Kweli penda mpira unavyotaka, lakini usisahau dini ya Allah. Penda dini ya Allah kuliko mpira. Leo sio wanaume, sio wanawake, wote wamegubikwa na mapenzi mabaya kabisa ya mpira. Nishawahi kuambia watu siku moja, nimeshuhudia kituko kwa mtu mmoja, tena yeye ni imamu msikitini, ni imamu msaidizi, alichelewa kidogo kuswali. Imamu mmoja Rufiji yuko kwa Ndengereko kwa kina Alhaji Dr. Sule. Mefika pale, yeye ni mpenzi sana wa timu moja, rangi yao wanavaa rangi nyekundu, sijui rangi gani. Lakini sasa baada ya kuwa ni mpenzi sana wa mpira, ikatokea anaswalisha, yuko nyumbani kwake anaswali, lakini kafungulia redio kidogo kwa sauti ya mbali, kaweka anasikiliza huku anaswali. Ndio ujue mapenzi ya mpira ni mabaya. Sasa amekwenda raka ya kwanza, Allahu Akbar, vizuri. Ile ya pili yupo katika rukuu, anasikia kule. Anasikia kitu gani? Mshajua kwamba anasikia nini? Anasikia Kapombe. E bwana, Sheikh asahau kusema samia Allahu liman hamida, akasema Kapombe hilo. Sasa watu hatuko radhi kupenda kazi ya Allah, hatuko radhi kupenda dini ya Mwenyezi Mungu, hatuko radhi kupenda misikiti, hatuko radhi kupenda nyumba za Allah. Tuko tayari kupenda vitu vya ovyo. Na ndio maana ufika wakati watu mpaka inafika wakati mtu katika utu uzima hajui hata taratibu za Kiislamu zikoje. Wala si ajabu Kumuona mtu anachinja kuku anasema na waitu rafa janaba, ndo anamchinja kuku. Kwa nini? Huyu amependa mambo ya hovyo tu, hakufuatilia mambo ya dini, hakufuatilia mambo ya maana. Sasa rajul qalbuhu muallaqu bil masajidi, mtu ambaye moyo wake umefungamana na misikiti. Leo kuna watu wanaswali wakishaota wanakufa. Mtu akiota anakufa ndo anaingia msikitini kwenda kuswali. Anasema huyu balaa gani mimi naota nakufa? Yaani anaogopa ile kufa ndo anakwenda msikitini kuswali kwa sababu tu ameota anakufa. Sasa wewe umeambiwa haufi mzee, utakufa. We mama sikia, utakufa. Dada utakufa. Kwa hiyo penda dini ya Mungu mapema kabla hujaota kufa. Mtu mmoja akaota anakufa, hajawahi kuingia msikitini hata siku moja. Sasa kwa ile kitete anasema hapana, leo lazima nikaswali. Alipofika sasa hajui taratibu za kuingia msikitini, kaanza kupiga hodi, akaingia msikitini hodi. Sasa alikuwa anaitwa Khalid, na hiyo ilikuwa ni swala la magharibi. Imam kasoma miongoni mwa sura, alipofika khalidina fiha abadan. Sasa yeye hajui, akaitikia naam shekhe, ina maana nimeingia leo tu msikitini ushanijua kweli we shehe ni noma. Sasa rajul qalbuhu muallaq bil masajid, mtu ambaye moyo wake umefungamana na misikiti na nyumba ya Mwenyezi Mungu na dini ya Mwenyezi Mungu kwa ujumla, mtu huyu amepata faida mbele ya Allah na atafunikwa na kivuli kitukufu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu wa sita, mtu wa tano, Mtume anasema ni kijana aliyoitwa na mwanamke mrembo mzuri, ametimia. Ukimwangalia unasema yeye fatabarakallahu ahsanal khaliqin, ametakasika Mwenyezi Mungu mbora wa kuumba. Ukimwangalia mwanamke anakupendezesha kwenye kila idara, akitembea anatembea kama unavyotaka wewe, kama bata, haendi mbio, haendi taratibu. Ukimwangalia shingo yake kama twiga, anatembea kwa madaha. Ukimwangalia anao maumbile mazuri, ukitembea unasema naam, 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 naam. Mungu huyu kajua kuumba. Amekuita kwa ajili ya kufanya machafu, lakini ukasema inni akhafu Allah, mimi namuhofia, namuogopa Mwenyezi Mungu, siwezi kutenda machafu hayo. Kijana, ukibahatika kusema hayo na kufanya hayo kwa mtu atakayekutaka katika njia isiyokuwa sawa, umepata radhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ni kijana gani anaweza kufanya hayo? Na akitokea mtu kafanya hivyo, wenzake atamwambia ah, mahindi umuotea mtu asiyokuwa na meno. Tasema nafasi ya dhahabu haijirudii mara mbili. Yaani kijana aitwe na mwanamke, hiyo ngoma haijapigwa anacheza. Sasa sikwambii ikipigwa itakuwaje? Vijana wenyewe hawa wa kileo, akipita mwanamke wanaanza kumtizama, hata akileta astaghfirullah. Wakati mwingine mwezi wa Ramadhani akipita mwanamke huyo kapita pale, basi anasema astaghfirullah, anatizama astaghfirullah, astaghfirullah. Ah, wanawake wa siku hizi jamani, haya astaghfirullah, anaendelea tena astaghfirullah, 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 huku anatizama vijana hao. Sasa kijana atakayeitwa na mwanamke mrembo lakini akakataa kufanya hayo machafu, Mungu atampa salamu. Aliwahi kutokea mtu mmoja, yeye alikuwa kwa lugha ya kileo tunasema machinga. Machinga wale wanatembeza vitu. Sasa mwanamke mmoja, unajua wanawake ni watu wa ajabu sana. Mwanamke anaweza kumpenda muuza kahawa kwa ile kitendo cha kuchezesha chenji, akisikia kwara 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 kwara, anasema jamani, mi roho yangu imesuzika kweli kweli kwa zile chenji tu namna anavyoziliza. Wanawake wako hivyo, ni watu wa ajabu kweli kweli. Anaweza akampenda mwanamume akasema, ah, mimi yule mwanaume napenda ufupi wake tu, akitembea na dunda dunda kama kitenesi, basi mi roho yangu jamani inakuwa tena mimi sijiwezi. Sasa muuza kahawa namna anavyopita na mashairi yake, na siku hizi wana mashairi yao wakipita kuuza vitu vyao, au machinga wana maneno yao. Sasa yule mwanamama akawa amempenda yule kijana, akamwambia kijana, hebu njoo. Akafika pale, alipofika ameingia ndani, usikae huko nje. Sasa kuna nini tena huko ndani? Kaingia ndani. Alipoingia ndani akamwambia nisubiri hapo. Baada ya muda kidogo akamwambia njoo huko chumbani bwana. Sasa kuna nini chumbani? Biashara hapa tu tumalize. Wewe njoo, shida yako ni nini? Wa shida yako si pesa. Huyu bwana hana fikra hili wala lile, kajua tu ni mambo ya kawaida. Tukaingia chumbani. Alivyoingia chumbani, mama katiwa komeo na kisha sasa akavua nguo zake zote. Akamwambia sasa hapa ni mawili tu, Mimi unitekelezee haja yangu unayotaka, nitakupa pesa unayotaka, na ukikataa napiga kelele unataka kunibaka. Nitapiga kelele nataka unibaki. Sasa jamaa sasa yeye ni mcha Mungu, anamjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, akaona hili ni balaa hili, nikifanya haya nitakuwa nimemridhisha huyu kwa kuogopa aibu kwa watu, lakini vipi mbele ya Allah nitamjibu nini? Akawa anawaza, namwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, hapa nimekwama, nini nifanye katika nafsi yako? Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasb, mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu, desturi ya Mwenyezi Mungu huwa ni kujalia yale mja wake anayomtegemea nayo. Mungu anatosha katika kila jambo. Sasa Mungu akampa irham, akampa akili ya ziada, akapata maarifa, akasema kweli nimekubali kufanya jambo lako, lakini naomba kwanza niende nikajiandae. Si unajua haya mambo tena, mimi nimetembea sana na jasho, hebu nionyeshe uwani wapi kwanza niende nikajiandae vizuri ili tuje kufanya habari hiyo kuwa sawa. Ambia hii ni self container bwana, chooni hiki hapa, ingia huko ndani. Jamaa akaingia kule akajisaidia haja kubwa chini. Alipojisaidia akachukua akajipakaza mwili mzima. Alafu katoka ambia, hey, sasa niko tayari, tunaweza kuendelea na shughuli zetu. Mama akasema, hey, kumbe mtu mwenyewe ni chizi. Hebu toka hapa. Kafungua mlango akaondoka zake. Alipoondoka, anatoka tu nje ya nyumba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaonyesha shani yake. Kila anayekutana na mtu huyu anaisikia harufu ambayo hajawahi kuisikia toka azaliwe. Mungu kabadilisha harufu ya kinyesi na kuwa harufu mzuri ambayo hakuna perfume inaweza kufikia uzuri wa manukato haya. Tumswalieni Mtume. Vijana, acheni kufanya offside. Vijana, acheni offside. Offside mmezizidisha sana. Vijana mnasikia? Acheni offside. Msiotee kwenye mipira, chezeni kwa sheria. Sio wewe unakaa tu kule unasubiri tu mpira upigwe kule mbele, huna habari yoyote, kazi yako kwenda kufunga magoli yasiyokuwa na maana. Unakosea. Mtu ambaye ataitwa na mwanamke mrembo kwa sababu ya kufanya machafu, lakini akakataa kwa ajili ya sio ukatae kwa kusema mwanamke mwenyewe bwana mwembamba sana bwana, sasa mimi nitafaidi vipi nyama nyama hakuna. Sio hivyo. Ukatae kwa ajili ya Mungu. Sio ukatae usema huyu mnene sana akinilalia nitakufa mimi, mtu mwenyewe mwembamba mimi. Sio hivyo bwana. Unatakiwa ukatae kwa ajili ya Mungu. Au sema huyu ana ukimwi huyu, lazima mimi niende. Sio hivyo. Ukatae kwa ajili ya Mungu, Mwenyezi Mungu atakupa kivuli siku ya Kiyama. Tusemeni insha Allah. Mtu wa sita, Mtume anasema mtu ambaye katoa sadaka yake kwa mkono wa kulia na akauficha mkono wake wa kushoto ukao haujui nini umefanya. Kwa maana mtu atakayetoa sadaka bila ya kuihadithia, bila ya kuisimulia, bila ya masimango, haina maana kwamba wale wenye kutoa sadaka zao na kisha wakawatangazia wengine ili wapate, maana dunia yetu imebadilika, kwa sababu kuna watu hawawezi kufanya ila waone. Kwa hiyo si vibaya, kwa mfano hata ndugu zetu wa nje wanapotoa misaada yao kwa ajili ya kuweza kuwasaidia watu, ni vizuri pia wakapata kushuhudia kwa macho yao, kwa maana ile misaada mlioituma imefika pahala pake. Labda wakatae kwamba sisi tusipate kuona, lakini wakapata kujua kama umetuma fedha watu waweze kufuturu, waone kwamba watu wamesaidiwa, watu wameweza kufuturu, inakuwa inatia raha. Lakini pia yule atakayetoa sadaka akawa tena sio sadaka yake au msaada wake wa masimango. Yani kwa mfano kilichokatazwa hapa ni kwamba wewe leo umemsaidia mwenzako, baada ya kumsaidia sasa unatangaza, Mama Mwajuma bila mimi siku ya jana angekufa njaa na watoto wake, kwani sikaja jana akaniomba 5,000 bwana. Sasa hiyo haifai, natakiwa utoe sadaka, lakini sadaka yako isiwe ni maonyesho na wala isiwe masimango kwa wenzako. Kuna watu mkiwasaidia wenzenu tena inakuwa hawana raha, utamsimanga huyo chochote atakachokisema, huyu naye na ndio maana namsaidiaga huyu naye, hiyo haifai. Sasa unatakiwa utoe sadaka lakini isiwe na masimango. Lakini mtu wa mwisho katika watu saba, Mtume anasema ni mtu ambaye kakaa peke yake kwa siri, au amekaa peke yake na akayakumbuka mabaya yake, akayakumbuka mema yake, Akaona hana nafasi nzuri mbele ya Mungu kutokana na ukweli wa matendo yake. Maana ukweli ni kwamba Mungu anasema bal insana ala nafsihi basira, kila mwanadamu anaijua nafsi yake, ni shahidi juu ya nafsi yake. Dada uliokaa hapa, mama uliokaa hapa, kaka uliokaa hapa, mzee uliokaa hapa, wewe unajijua. Yaani ukiamua mwenyewe kujichunguza unajua mimi ni kuni. Unajijua kwa sababu wewe ni mwanga, wewe ni mchawi, wewe ni mshirikina. Unakwenda kuswali una bonge la hilizi zinapumua kama pochi, alafu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe pekee ndio tunakuabudu, wewe pekee ndio tunakutaka msaada. Una bonge la hilizi. Haya, wewe uko kumwamini gani Mwenyezi Mungu? Sasa wewe unajijua, ukijiangalia unaona wewe ni kuni. Dada, una maneno machafu wewe, mpaka watu mtaani wanaomba bora ufe. Maana kuna watu mna maneno machafu, na kila ukitoa neno chafu hujawahi kurudia. Kama ni tusi, una matusi mapya kila siku. Sasa yule ambaye atakaa peke yake na kaichunguza nafsi yake akaona kwamba mie bwana sina salama mbele ya Mwenyezi Mungu, baada ya kuona hana salama akaamua kurudi kwa Mungu na machozi yakamtoka kwa sababu ya mabaya anayoyafanya. Lakini leo ni wachache wanaweza kulia kwa ukweli kwa sababu ya makosa yao waliomkosea Mwenyezi Mungu. Vilio vya leo ukiona watu wanalia ni sababu tatu tu au nne. Sababu ya kwanza, mtu amefiwa. Japokuwa hapa pia kwenye kufiwa kuna watu wanalia tu kwa sababu ya maigizo. Watu wengine wanalia katika misiba si kwa sababu ya uchungu, ila wanalia kwa sababu ya maigizo. Hawalii kwa sababu ya uchungu, lakini wapo wanalia kwa sababu ya uchungu. Na mtu mwingine analia ni kwa sababu labda kafiwa na mumewe, mume alikuwa anampenda sana, ndo analia. Mtu analia kwa sababu ameibiwa, ndio analia, lakini si kulia kwa sababu ya makosa, madhambi ambayo watu wameyafanya. Yule ambaye mwenye kulia kwa sababu ya madhambi aliyoyafanya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa zawadi ya kumfunika kwa kivuli ambacho kitakachomuokoa, kivuli maalum kitakachomfunika siku ya Kiyama. Na ndugu zangu, nikuambieni, siku ya Kiyama ni siku mzito na inahitaji kuanza kujiandaa, na miongoni mwa sehemu ya kujiandaa ni kutafuta radhi za Allah katika kutafuta nafasi ya kufunikwa na kivuli mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikuhusieni ndugu zangu, pamoja na kuihusia nafsi yangu, watu hawa aina saba: kiongozi mwadilifu, kijana kujipinda katika ibada za Allah, kupendana kwa ajili ya Mungu, kupenda nyumba za Mwenyezi Mungu na dini kwa ujumla, lakini kukataa kufanya maasi, kutoa sadaka kwa siri bila kuitangaza, na kukumbuka mabaya tuliyoyatenda kisha tukajuta, ni sehemu ya kupata radhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombe Mwenyezi Mungu kwa haya machache tuliyosikia tuyashike na kuyafanyia kazi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe salama katika maisha yetu. Tuseme amin. Tuseme amin. Tuseme amin. Inshallah, baada ya maneno haya tunahitaji kuingia katika dua, ambayo kabla ya kuingia katika dua tuna maneno maalum ya kuwaeleza.